Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Amna tu ni kutoelewa sheria tu, lakini kama ili swala limeshamalizika hapo mwanzoni. Kwa mara ya kwanza walifungua hii kesi, mara tatu akafanya kitu kile kile. Hiyo kilichofanyika ni sisi kwamba tuweka mapingamizi kwamba kamati haina mamlaka kusikiliza kwa sababu imeshasikiliza hii swala zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo basi tunasubiri watoe maamuzi. Sisi tunaamini mpaka sasa hivi kamati haina tena mamlaka walionayo sasa hivi ni CAS. Inabidi waende CAS, lakini hapa kwa Tanzania hii kesi ishafungwa.
Unasema, rudia tena hapo, umesema kwamba
kwa Tanzania hii kesi ishafungwa.
Kinachotakiwa kufanyika
waende CAS, ndio njia pekee iliyobaki,
au waweze kurejea kwenye club mchezaji
akitaka, lakini Feisal ni ndugu yetu, ni mdogo wangu, na muda wote akija klabuni sisi tukamkaribisha kwa ajili ya akitaka kuondoka, kama tulishasema kwenye msimamo wetu kwamba akitaka kuja kuondoka aje tu, tunamkaribisha, alete ofa mezani, sisi tunamruhusu aondoke, sio kwamba tunamng'ang'ania, lakini ni kijana mwenzetu, ni Mtanzania mwenzangu, inaniuma kuona kwamba yuko nje ya mpira muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama kaka yake namshauri tu atumie busara zaidi, aje mezani, sisi sio maadui. Mimi naongea naye mara nyingi nyingi, mshauri shauri kama mdogo wangu. Kwa hiyo akija sisi tutamsaidia tu aende akakuze kipaji chake sehemu nyingine, kwa sababu hali iliyopo ni kwamba anaona kwamba hawezi tena kucheza Yanga.
Okay, hili ni funzo pia kwa wachezaji wengine na imefundisha nini kwenu club kama club?
Sioni funzo lolote, lakini kikubwa ni kwamba kamati imeweka football interest mbele, yani kwa maana kwamba sheria na kanuni za mpira lazima ziheshimiwe, kwa sababu hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA na sababu za kuvunja mkataba hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA. Kwa hiyo kama inatokea mtu hataki kuziheshimu, basi hiyo itakuwa ni tatizo lake binafsi, lakini sisi kwa Feisal tunasisitiza kwamba hatuna uadui naye, ni ndugu yetu, ni mdogo wetu, muda wowote akitaka kuja kwa ajili ya kuleta maombi ili kusudi aondoke, sisi tunamkaribisha na tutamruhusu. Mimi naambia hatuna haja ya kumng'ang'ania mchezaji ambaye hataki kucheza tena na sisi.
Thank you.
Asanteni sana.
Hawa hawataki kuzungumza.
Hawa hawataki kuzungumza leo. Oh, Rich, njoo.